Hey, habari, karibuni tena kwenye kipindi kingine. Tunaendelea na mwendelezo wa topic yetu ile iliyopita. Tulikuwa tunaweza kuangalia ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya application online ya maombi ya kuwekewa umeme TANESCO. Kwa kipindi kilichopita nilieleza namna gani unaweza ukafanya, tukafanya. Kwa baada ya kuwa umeomba sasa na kusubmit, kuna message ambayo utapokea kutoka TANESCO. Kwa ukisha submit tu pale, kwa sababu pale ukisha submit kuna namba yako ya simu ambayo ulijaza kule. Kwa hiyo ukishaweka ile namba yako ya simu, ukisha submit kule TANESCO wanaona kwamba wewe umefanya application ya maombi ya kuwekewa umeme. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao utafanyaje, utaupata. Kwa hiyo ile siku tulivyofanya nani application, tulivyoweka ile namba yetu ya simu, kuna ujumbe tulipata. Ujumbe wenyewe ngoja tuicheck hapo kutoka TANESCO. Kwa hiyo ukiangalia kuna hii hapa TANESCO ilikuwa inasemaje baada ya kufanya ile application. Umeona hiyo? Imeandikwa kwamba ombi lako limekamilika, wasilisha namba 0205 00524-1636 kwa mkandarasi aliyesajiliwa aweke taarifa za wiring na kuwasilisha wapi? TANESCO. Kwa huu ndio ujumbe ambao TANESCO wamefanya, wamekutumia kwamba maombi ambao uliofanya wameyapokea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hatua inayofuata ni kuwasilisha hii namba. Hii namba hii inaitwa application number. Umeshaona, hii ni namba yako ya nini? Ya maombi. Sasa hii unaiwasilisha kwa mkandarasi, na huyo mkandarasi awe amesajiliwa na TANESCO. Wakandarasi wako wengi, lakini wakandarasi ambao wanazungumzia wenyewe ni wale wakandarasi ambao TANESCO wamewasajili kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli hizo za kuweza kujaza taarifa mbalimbali za umeme za mteja. Kwa hiyo TANESCO wana orodha ya wakandarasi ambao wamefanyaje, wamewasajili. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa tutakwenda kuangalia, sawa, umeshapata hii namba ya maombi. Sasa unampataje huyo mkandarasi? Umeona? Ni very easy. Kwa kila kitu kinafanyika nini online. Kwa hiyo utampataje sasa huyo mkandarasi? Kwa hiyo kitu cha msingi ni kunoti ile namba yako ya simu ambayo ulioingiza. Mshaona, ambayo ile siku tuli namba yetu ambayo tulioingiza ilikuwa ni nimeinoti hapo pembeni, ambayo ilikuwa ni 0689514204. Umeona? Application namba yetu ndio hiyo hapo. Kwa hiyo unaweza kainoti tu pembeni, ambayo tumeinoti pembeni ni 020524-1636. Kwa hiyo kisha noti basi. Kwa hiyo kinachokifanya wewe kama kawaida unaingia tu Google tu kama kawaida. Umeona? Ambao sisi tunatumia zetu Chrome. Umeona? Tutatumia zetu Chrome. Hii hapo. No. Tutatumia Chrome ambayo ni hiyo hapo. Umeona? Kwa hapa tunakwenda kuangalia tunawapataje hao wakandarasi wa nani? Wa TANESCO. Kwamba mimi tayari nishakamilisha kufanya application, TANESCO amenitumia ujumbe kwamba niwasilishe hii namba ya maombi kwa mkandarasi. Sasa wakandarasi wa TANESCO tunawapataje? Umeona? Kwa hapa tunakwenda kuelekeza namna gani utaweza kupata listi ya wakandarasi waliosajiliwa na TANESCO kwa ajili ya kufanya hizo shughuli za kujaza taarifa mbalimbali za wiring za mteja. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya basi, ukishaifungua ndio hapo imefunguka website yao. Umeona? Services zao ndio hizo hapo. Kuna new application ambayo pale ndo tuliingia hapo tukajaza taarifa zetu. Hiyo hapo kuna application status, ni kuangalia mwenendo wa hali ya maombi yako yakoje. Alafu chini sasa hapa ndo kuna list of contractors. Hawa sasa ndo wakandarasi wa nini? Wa TANESCO. Kwa unagonga hapo. Unabonyeza hapo. Ukishabonyeza basi utaiona hapo imefunguka contractors list. Umeshaona? Search contractors. Hapo kuna license number, kuna mobile number, kuna regional. Kwa ukija huku chini sasa ndo anaanza kufunguka. Kuna namba moja huyu hapo, mcheki. Agape Leonard Juma Almas, huyu ni mkandarasi. Kwa hiyo kama ukimpenda, labda maybe nimempenda huyu mkandarasi, basi wewe una click tu hapa. Sababu huyu Agape Leonard Juma Almas, mshaona ana ELC. ELC maana yake hii hapa ni nani sasa, ni lesson number yake. Mshaona ni ELC, maana yake EC ya mwisho ndo grade ya lesson yake, ana class C. Mshaona hii hapa ni 2022.
Hii 2022 maana yake hii leseni aliipata mwaka 2022. Ndo alipata mwaka juzi huyo. Umeshaona? 409, 409 ndo namba yake. Mwaka juzi ile mwaka 2022 yeye alikuwa ni mtu wa 409 kupata hiyo leseni. Umeshaona? Afu yuko wapi? Ukiangalia hapa na namba yake ya simu hiyo hapo. Umeshaona? Afu nini? Yuko wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo basi kama wewe ni mteja ambao uko Dar es Salaam basi unamchukua huyo hapo. Kwa hiyo kama unamtaka huyo hapo unaweza kuja hapa kwenye detail, unaweza kubonyeza hapo. Ukibonyeza unapata details zake. Name of contractor Agape Leonard Juma Almasi. Address yake anapatikana wapi? Dar es Salaam. Mobile number yake ni hiyo hapo. Region mkoa Dar es Salaam. Email yake hiyo hapo. Class ya nani ya leseni yake ana class C. Leseni number yake ndio ile hapa ambayo nimekuonyesha. Leseni expired date. Expire date kwamba hiyo leseni ita expire muda gani? 2000 na ngapi? Na 27. Umeona? Kwa hiyo kama umempenda unachukua namba yake na uko Dar es Salaam unampigia simu. Ukishampigia simu unamwambia bana kuna mimi nilifanya maombi TANESCO. Nilipofanya maombi TANESCO kuna application number walinitumia, wakaniambia kwamba nimtafute mkandarasi ambaye amesajiliwa na TANESCO ili aweze kunijazia taarifa zangu za wiring, na wiring nishakamilisha. Kwa hiyo application number yangu ninayo, kwa hiyo nakuomba uje nyumbani uweze kunijazia hizo taarifa. Basi na yeye kama ana shida na ndio shughuli zake za kufanya hizo, basi anakuja pale anajaza taarifa zako and then anasubmit. Umeona? Kwa hiyo kama hujampenda huyo tena unaweza kuja chini mpaka kuchini. Hao wote hao. Hao wote ni wakandarasi namba 4 huyo Abasi nani, hao wote wakandarasi. Mshaona hao wote nini? Ni wakandarasi. Umeona? Hao wote ni nini? Ni wakandarasi. Umeona? Kwa hiyo unaangalia huko mkoa gani? Kwa mfano kama huyu ni Simiyu. Kama uko Simiyu unambonyeza huyo hapa. Kama uko Mara unambonyeza huyo hapa. Ni wewe tu unaangalia ni wa mkoa gani. Mshaona? Kwa hiyo ukiangalia hapa tena hapa kuna mwendelezo namba 1, namba 2, namba 3, maana yake huku kote huku ni ukibonyeza hii namba 2 unakwenda kwa wakandarasi wanaofuata. Ukibonyeza namba 10 wakandarasi wanaofuata. Kwa maana wakandarasi wako wengi. Kwa mfano mimi mwenyewe pia nimesajiliwa kwenye list ya wakandarasi TANESCO. Umeona? Jina langu ni Wile Enos Moshi. Umeona? Kwa hiyo ukitaka kuniona kwamba mimi labda nipo kwenye hii list ya wakandarasi nipo. Kwa hiyo unaangalia Wile kwa sababu hawa nani wakandarasi wamepangwa kwa alfabeti. Kwa Wile ni W, maana yake niko mbali sana. Kwa hiyo unaweza kubonyeza namba 10 hiyo ili kuja kuitafuta W. Bado kuna AA. Kubonyeza namba 14 bado kuna AA, umeona? Ukiangalia hapo tupo ndo namba B. Hawa wote namba D, namba D Davis, umeona? Hawa wote umeona? Ndo tupo namba F, namba G, namba C, H mpaka tupate W. Tuangalie na mimi nipo kwenye body not, no, kwenye listi. Umeona? Bado L, kuna M, bado ni M wao. Wako wengi. Unacheki kama huyu hapa ni wa 1720 wamesajiliwa. Huyu ni wa 1800. P ni Pascal mpaka twende W. Umeona 1960. Kwa mimi nitakuwa mwisho sana sababu alfabeti yangu ni ya mwisho. Kuna S hao Serafina wa 2120 yuko Shinyanga. Umeona? Twende mpaka W. Umeona? Namba T, tuko T, W ndio hapo. Kuna Winnie. Kuna Winnie. Tumekwenda mbali Z, ngoja turudi 18. Haya, umeona hapo? Ukiangalia hapo kuna Wile, kuna Wilson of course itakuwa huko nyuma huko. Wile. Wile. Hapa kuna Willy Mtewele. Huyu hapana. Umeona? Umeona? Kuna Wilon Kapinga, kuna William Weske, hapana sio kwangu. Kuna William, kumbe tuko wengi. Umeona? Kuna William, hao wote ni William hao. Bado inabidi nirudi nyuma tena. Ili nijione hapa nipo kwenye hiyo listi. Umeona? Turudi hapa namba 17, 117. Ukirudi 117 bado ni William Wilfred. Umeiona hii hapa? Mimi ni wa 2337. Wile Enos Moshi ELB. ELB maana yake class yangu B ni class B. 2024 maana yake mimi nimesajiliwa mwaka huu.
Leseni yangu ilikuwa ni ya tano kupata. Mwaka huu mimi nimekuwa wa tano kupata. Umeona? Namba yangu ya simu ni hii hapa, nipo Dar es Salaam. Details zangu ukitaka kujua unabonyeza tu hapo kwenye details. Umeona hapo? Name of contractor, jina la mkandarasi ni Wille Enos Moshi. Address yangu nimeandika Majimoto Mlele. Mobile number yangu ndio hiyo hapo. Regional Dar es Salaam. Email yangu ni hiyo hapo. Class yangu ya nani ya leseni ni class B. Leseni namba yangu ni hiyo hapo. Umeona? Leseni yangu ni expire mpaka 2020 na ngapi? Na 29. Kwa hiyo kama umenipenda, basi unachukua namba yangu ya simu hiyo hapo, au unachukua email yangu. Umeona? Sana sana unaweza kutumia tu namba ya simu kwa urahisi zaidi. Unanipigia simu. Bwana Wille, wewe ni mkandarasi TANESCO, nimekuona hapa kwenye list ya wakandarasi. Mimi tayari nishafanya maombi TANESCO. TANESCO amenitumia ujumbe kwamba nitafute mkandarasi aweze kunijazia taarifa mbalimbali za nini? Za wiring yangu, na wiring nishakamilisha. Kwa hiyo nakuomba uje nyumbani. Mimi niko Dar es Salaam, labda maybe niko Kijichi au nipo Ilala au nipo Kinondoni, njoo uje kunijazia hizo taarifa. Na atakuuliza application number ushapewa? Ndio nishapewa. Namba yako ya simu si unayo? Ndio. Basi mimi nakuja chapo hapo, unanipa application number. Baada hapo naangalia nani wiring jinsi ilivyo, basi naanza kueleza taarifa za nani sasa za wiring yako, and then nafanyaje? Na submit. Nikisha submit utapewa tena taarifa, utapewa tena ujumbe tena na TANESCO. Umeona? Afu ndo utaenda kwenye step inayofuata. Kwa hiyo leo nilikuwa naelekeza jinsi gani ya kuweza kuwatafuta, yani jinsi gani unaweza ukatafuta au ukawapata wakandarasi waliosajiliwa na nini na TANESCO, baada ya wewe kufanya application na kutumia ujumbe na TANESCO kwamba utafute nini mkandarasi aliyesajiliwa na TANESCO aweze kujazia taarifa zako. Kwa njia rahisi ya kuweza kuangalia nani zako, kuwatafuta nani list ya wakandarasi ndio kama jinsi ambavyo nilivyokuonyesha. Unaingia tu Google, unaenda Chrome, una search ni Connect TANESCO, unafungua. Ukishafungua basi unaenda kwenye list of contractors, unabonyeza pale, basi unaangalia mkandarasi unayemtaka. Umeona? Kwa hapa tuna back. Umeona? Kwa hiyo baada ukishafanya hivyo unakuwa ushafanya, umemaliza. Unakuwa umemaliza. Umeona? Kwa hiyo ni Connect TANESCO. Umeona? Kisha funguka, unakuja chini kabisa huko kwenye list of contractor. Ni very easy. Baadaye unaangalia wakandarasi unaowataka wewe, basi ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi. Na chokusihi ni kwamba endelea kuwa pamoja nami kwa vipindi vijavyo. Kitu cha msingi na kuomba uweze kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa ya vipindi vyetu vijavyo. Asante, asante sana.